Sasa sana MWAKINYO kupigana kwake na Kiduku, Kiduku atakapopigwa, yani Kiduku ni mtu wake wa kupigana naye ni DULLA MBABE, basi wale ni wakutambiana. Huwezi ukaniambia MWAKINYO na Kiduku wote wanalingana, hapana, hata kidogo, haiwezekani. Kwa mimi haiwezekani.
Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo fresh mzima?
Poa, inakuwaje? Mimi niko poa, sijui.
Poa, naitwa nani?
Naitwa Maulidi Aziz naitwa.
Hivi unadhani ni kwa nini bondia MWAKINYO hataki kupigana na TWAHA KIDUKU?
MWAKINYO naona anatengeneza status yake ile, labda alivyopigana international, labda anaona akipigana na TWAHA KIDUKU labda itakuwa loko. Lakini sioni tatizo lolote lile la MWAKINYO kukataa. Kigezo kikubwa ndio hiko. Yaani MWAKINYO yeye anachotengeneza ni ile status yake. Unajua MWAKINYO ameshafika international. Na zile kufika international inabidi unapanda kwa link. Upigane mapambano mengi ya nchi ya nje. Sio haya mapambano labda tu kusema kama lile pambano la promotion labda kwa watu wameweka gari wamefanyaje, hapana. Lakini ile labda upangiwe zile pambano kubwa zile, lenki zako zipande, mkutane katika lenki moja au uzito sawa huko juu. Sasa MWAKINYO anaona anakataa kwa sababu hiyo. TWAHA KIDUKU labda yeye anataka apigane na MWAKINYO, labda hiyo mambo ya ufalme ufalme nini, lakini kwa kwenye moja na mbili MWAKINYO na TWAHA KIDUKU hawezi kukutana.
Mambo mzima fresh?
Safi mzima. Poa. Leta habari.
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu S Juma aka Juma Mgunda. AKA yangu mimi Juma Mgunda. Kwa watu wanavyoniita ni utani tu, unajua tena. Wanaita Juma Mgunda kama kawaida. Ila mimi jina langu Rajabu S Juma, ni Rajabu Saleh Juma.
Hivi unadhani ni kwa nini bondia MWAKINYO hataki kupigana na bondia TWAHA KIDUKU? Hivi unadhani ni tatizo ni nini?
Tatizo like ya MWAKINYO na TWAHA KIDUKU ipo tofauti.
Tofauti yake nini labda?
Tofauti yake kwanza, MWAKINYO yeye anapigana na mabondia kutoka nje, kwanza mabondia ambao ni wakubwa. Bondia TWAHA KIDUKU yeye mtoto wa Morogoro anapigana na mabondia wa muda, yani mabondia la muda tuseme anayetoka Kongo, akiwa yani bondia huyo hatujui like yake ikoje. Akishampiga hata kama amempiga mzee utasikia TWAHA KIDUKU kafanya nini? Kapata ushindi. Lakini nataka ushindi huo kama TWAHA KIDUKU yule anajua ngumi, aende akambane na bondia kutoka nje. Kwa mfano tusikue yule nani huyu aliyepigana na MWAKINYO, Tina Mpe, ni mabondia wakubwa. Kwa hiyo huwezi kuniambia TWAHA KIDUKU like TWAHA KIDUKU na MWAKINYO ikawa ni inalingana, haiwezekani kabisa kidogo. Sisemi hivyo kwa sababu labda mimi ni mshabiki wa MWAKINYO, ni mshabiki wa TWAHA KIDUKU. Simkatai Kiduku. Kiduku ni bondia mzuri kwa hapa hapa wapi? Tanzania, lakini kwa nje ni mdogo sana. Na hivyo watu wanachukulia MWAKINYO kwa sababu pambano lake la mwisho kupigana kule nje ilikuwa ni pambano lilipigwa pale Uingereza. MWAKINYO akapigwa. Ile pambano ile ilikuwa tuseme tafulani tu fulani ilitokea, lakini ule bondia sio wa kumpiga MWAKINYO hata kidogo, sio wa kumpiga MWAKINYO, lakini MWAKINYO pambano lilikuwa anashinda vizuri tu. Lakini huwezi kuniambia TWAHA KIDUKU apigane na MWAKINYO, anaweza akapigwa MWAKINYO, MWAKINYO akashua hadhi yake, ikaonekana MWAKINYO hawezi kupigana, labda anabebwa, lakini uwezo wa MWAKINYO na TWAHA KIDUKU ni tofauti kabisa. Yaani kama nilivyokupigia mfano mara ya kwanza kwamba Brazil akicheza na Tanzania, Tanzania akifunga Brazil, inaonekana Brazil kiwango chake kinashushwa kidogo, Tanzania amemsikia atakuwa amempiga Brazil mtu mkubwa, na sehemu ambayo tuseme sehemu ambayo imevunwa soka. Sasa sana MWAKINYO kupigana kwake na Kiduku, Kiduku atakapopigwa, yani Kiduku ni mtu wake wa kupigana naye ni DULLA MBABE, basi wale ni wakutambiana. Huwezi ukaniambia MWAKINYO na Kiduku wote wanalingana, hapana, hata kidogo, haiwezekani. Kwa mimi haiwezekani.
Kwa hiyo kumbe anakataa na anaogopa atamharibia CV, yani kama mdogo wake.
Yaani sasa kukataa tu kumharibia CV. Yaani ni hivi, hawezi kupambana na mtu wa nyumbani. Yeye wa kupambana nao ni watu wa nje tu, sio wa nyumbani. Huwezi yule ni wa kimataifa zaidi sasa hivi MWAKINYO. Si wa kitaifa. Yaani kuna taifa na kimataifa, yule ni wa kimataifa.
Ndio, si kama hivyo ndo anaogopa labda akipigana naye atampiga afu akampunguzia naniliu.
Anaweza akapigwa ule Kiduku ikaonekana MWAKINYO, kwa sababu wale sasa hivi wanakuwa wanatambiana kama Simba na Yanga. Kwa hiyo akikutana inawezekana vurugu yake, yani ngumi zake pale, anaweza ule ujue MWAKINYO ni mtu ambaye ana ngumi ni hatari sana.
Kiduku anajulikana, anaitwa Kiduku kwa sababu anajiita mwili sijui ngumi chuma sijui ni, si ndio? Lakini ngumi ya Mwakinyo bwana aisee, kama ile kono la shoto lile. Hapana, yule jamaa ni noma, ni hatari. Kwa hiyo huwezi kuniambia Mwakinyo na Kiduku uwezo unalingana, haulingani hata kidogo. Kwa sababu sasa hivi alikuja udogo anaitwa sijui class alipa ule dogo, sio ule dogo kwanza, udogo ule. Yaani uwezo wake ni ule sasa ndio anatakiwa aseme hivi, yule ndio anatakiwa apambane kwa mfano na Kiduku yani, lakini uwezo wake anapopigana kwanza kidogo anaweza kusema anapana pambana kwanza. Akipambana Kiduku ule, Kiduku anadondoka raundi ya 4 hafikishi. Raundi ya 4 hafikishi ule dogo class ule. Ule dogo ni mzuri kwanza anapopambana kwanza, anavyopanchi, anavyoiweka, unaona, anavyopeleka ngumi. Ni tofauti kabisa anatoa Kiduku. Toa Kiduku yeye ni nguvu za mwili. Sababu ule pale kwanza yeye hata Twaha Kiduku kwanza yeye anawahi kufanya kukumbatia. Yaani hana pulling ya kusema kwamba hapa anapigana sogea huku nisogea huku. Kwanza kama unakumbuka pambana alipigana na bondia mmoja kutoka Ireland yule. Alipigana naye mpaka akamwambiaje, pigana acha kufanya nini? Kukumbatia, pigana tuone ngumi zako. Huwezi, Mwakinyo ashawahi kupigana, hajawahi kufanya hivi, kumshika mtu kumkumbatia. Mwakinyo yeye anapigana ngumi ngumi kweli. Na yule anapiga ngumi ngumi. Ukisikia ngumi jiwe ipo kwa Mwakinyo. Twaha Kiduku ngumi yake ni ngumi chuma, lakini yeye ya kukumbatia. Ni chuma kile cha kukumbatia, si chuma cha kupigana. Twaha Kiduku yeye akapambana naye, akipambana ule dogo klasi anapigwa, si kwa Mwakinyo. Mwakinyo hataki kuharibu CV yake. Naweza akampiga akamuumiza, ikawa ni yule kapiga bondia akafariki, ukasikia oh, yule alikuwa anaumwa. Hapana, sikuuma, akauliwa na ngumi ya Mwakinyo. Kwa hiyo Mwakinyo hataki tu kuharibu, yani hataki kuharibu. Hapa ni Tanzania, ni kwake, nyumbani kwake, analingia bendera ya Tanzania na Kiduku hapa hapa ni nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi ishakuja yani bondia Mwakinyo Twaha Kiduku ni kama Simba na Yanga, Simba na Yanga, ushanielewa? Lakini huwezi kuniambia uwezo wa bondia Mwakinyo na Kiduku vinalingana, hailingani hata kidogo. Twaha Kiduku yeye kama ni mzuri kweli, tuone akienda nje kama alivyoenda DULLA MBABE akasema nilipigwa ngumi mpaka nashangaa nilipigwa pigwaje. Ushaelewa? Sasa hili kama Kiduku kweli anajua, tusikie ameenda nje kupambana na pambana na mabondia ambao sio mtu bondia amezeeka mpaka haya manyonyo amelegea chini, unasema mtu kabisa amenyauka ngozi, kusema mtu amepigana. Pigana mtu ambaye ashaiva. Ndio tuone kama kweli bondia nani Kiduku anajua.
Kama wewe nini?
Mimi hapa mimi mwili wangu ndio maana ananiita Juma Mgunda kwa sababu yani nilikuwa mwembamba, sasa hivi kidogo alhamdulillah namshukuru Mungu kwa sababu mwili maana ananiita Mgunda, si ndio? Nilikuwa navaa suruali namba 32, sasa navaa 36. Sasa mwili wangu umeongezeka. Ndio maana naambia hakuna mtu mdogo, si ndio? Kwa hiyo mimi hapa mimi uweze kuniambia nikapambana a. Yaani mwili wa Mwakinyo wa watu wa Kiduku na Mwakinyo ni tofauti. Hata ukiwaangalia sasa hivi wakisimama hapo, kuna Kiduku yeye amejaa zaidi, si ndio? Na ule ni mwili wa mazoezi kweli. Na Mwakinyo yeye hakujaa. Ila Mwakinyo yeye ni mpambanaji. Yeye pumzi yake ndio inayomlinda Mwakinyo. Kwa hiyo Mwakinyo kwani Mwakinyo ukiuliza Twaha Kiduku na Mwakinyo nani aliyepigana mapambano ya nje mengi? Twaha Kiduku uyasikii. Yeye anaita tu watu wenu, naomba promoter aniletee, analetewa. Kwani yeye asiombe promoter ampelekee huko nje? Kama anataka kupigana, kama kweli ni mjuzi wa kupiga ngumi, aende nje.
Unawashauri nini labda huyo Mwakinyo na mwenzake Twaha Kiduku?
Mimi kwanza na cha kwanza wafanye kitu kimoja. Kama mtu kweli anataka aitangaze nchi yake, aende nje, sio aitangaze nchi kwa hapa Tanzania. Wewe kila siku mapambano ni hapa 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 ndani. Hiyo haifai. Nenda nje kaitangaze bendera ya Tanzania, kapepele nje. Kaipeperushe bendera nje, sio hapa Tanzania. Unatakiwa wanaokuja kupeperusha hapa Tanzania ni wa Kongo, wanakuja kupeperusha hapa Tanzania, ni wa Malawi, ni wa Zambia, ni wa South Africa, si ndio? Wewe na wewe peleka kwetu nje huko. Peleka kwa Madiba na wewe. Peleka huko, hata upeleke Egypt. Sio wewe Egypt analeta hapa alafu nachokijua sasa hivi kwa nini mabondia kwetu hapa anapewa ushindi? Hawa marefari wa kwetu hawa. Mimi naona kabisa wanasikiliza wale wasemaji kwenye habari kwamba angalia ngumi inapigwa kule, kapigwa kapigwa. Sasa yule pale jaji anachoangalia yeye, siyashasikia kule watu wanavyosomea, anaweka max. Ile haifai. Mimi nilivyojua ni ile mpambano aliyepiga Mwakinyo kule, pambana kule. Au alipambana hapa uwanja wa Uhuru hapo. Ule nani refari alikuwa ni mtu wa nje. Alienda kwa haki kabisa, mtu akapigwa mpaka anainama chini, akienda chini anachukua tumboni anachuchumaa, ule akatoa hapo. Lakini hapa mtu unasikia jaji fulani, jaji namba 1, sijui jaji namba katoa 75 kwa 25, ndio nini? Ule Kiduku anapata pointi za mezani za uongo. Ni za uongo, sio za kweli. Mtu anapewa kabisa kwa sababu ashaandaliwa, ule anaandaliwa na anapewa kwa kuandaliwa, ishapangwa ile. Ushanielewa? Lakini huwezi kuniambia eti TWAHA Kiduku aende nje. Leo hii TWAHA Kiduku ukiniambia anaenda kupambana nje, hapa anarudi akiwa amevimba uso na anarudi akwambia mimi sijaona ngumi zilivyoingia. Aende kama kweli anaweza. Na kama kweli TWAHA Kiduku anaweza, aende akapambane nje, sio hapa Tanzania. Oh, mbona sasa hivi tuna mzee wa Ndoige, mbona anaenda mpaka Kenya huko? Si anaenda kupambana. Yule watu wanaona kama ana vichekesho. Yule mzee asingekuwa na umri mkubwa, yule angekuwa ndio tishio sasa. Mtu anaenda Kenya huko anapambana, anaenda sijui hapa. Yeye TWAHA Kiduku ni hapa hapa. Kwa nini ni hapa hapa? Sasa ninachowashauri waende nje wakapambane ili watuletee ushindi hapa Tanzania, kama timu yetu inavyofanya kwenda nje. Sio unaenda kupambana hapa Tanzania, unapambana Morogoro, sijui hapo Dar City, sijui wapi, unasema hapa nimeleta ushindi. Hapana, ule hatukutaki. Kwa mimi hapa mimi hata huyo MWAKINYO akipambana hapa mimi sipendi. Nataka apambane nje huko ndo atuletee ushindi sisi, tumpokee. Kwani wewe upendi kupokelewa kama mwali unakuja hapo unashangiliwa, watu wanakushangilia? Ile ndio uzuri. Chana wewe dadangu. Huo ndio uzuri unaotakiwa. Wewe sio unapambana eti nimempiga sijui bondia kutoka Kongo. Bondia mwenyewe hata hajulikani sijui anatokea wapi. Ukienda kuangalia CV zake hazipo. Wewe niambie si wewe nani ana CV gani ya kumpiga mtu nje alipotoka nje huyo TWAHA Kiduku. Lakini MWAKINYO anataka auwe pale Uingereza mtu alimpiga ngumi mpaka mtu mwenyewe refari akasema hapana, hii haiendelee, haifai, utaua. Ni nje kule Uingereza. Ndio tulianza kumjua MWAKINYO. Sasa hivi uliza TWAHA Kiduku alimpiga nani nje? Yaani utafute alimpiga nani nje, hamna. Ndio maana DULLA MBABE akasemaje, mimi nitaendelea kumheshimu MWAKINYO kutokana na uwezo wake aliokuwa nao. Ushawahi kusikia DULLA MBABE anamwambia naomba ngumi na MWAKINYO? Hataki, kwa sababu anajua ni mtu mkubwa, anamheshimu. Sio ukubwa wa umri, yani ukubwa wa CV yake ya ngumi anajua. Yani ukweli ni huo kwamba MWAKINYO anajua.
Ah, poa, asante, tunashukuru sana kwa maoni yako.
Asante sana nyie, nawashukuru kwa kupiga stori kuhusu mabondia wetu TWAHA Kiduku na MWAKINYO na wengineo ambao wapo chini, na tunaomba Mungu Bwana waendelee ili tupate kuwaona kama anaweza kupambana, waende, lakini ninachoshauri waende nje, sio hapa Tanzania.
Aya, asante.
Haya.